Bwana Yesu asifiwe sana. Nipende kumshukuru Mungu kwa siku ya leo, siku ya Ijumaa, ambayo kwa hakika tunampenda Mungu hasa kwa mambo mengi ambayo ameyafanya katikati ya maisha yetu. Lakini leo ikiwa ni siku ambayo tutakuwa na Singing in the Cathedral, nipende kuwakaribisha Wakristo wote wa kanisa la Anglikana na nje ya kanisa la Anglikana. Tutapata nafasi ya kuimba nyimbo za kitabu cha nyimbo za dini na tutafurahi kwa pamoja na kwa hakika tutamwona Mungu. Lakini pia siku hii ya Ijumaa ya leo kwa baba yetu Provost kutimiza miaka 25 katika huduma yake ni jambo la kipekee, na zaidi sana nipende kuwakaribisha muda huu na wakati huu kutafakari maandiko matakatifu na kuelezana kuhusu habari ya ukuu wa Mungu ambao unatokea katikati ya maisha yetu. Katika wiki hii tunasimama katika wazo kuu lisemalo uongozi wa Roho Mtakatifu, uongozi wa Roho Mtakatifu. Na katika kitabu cha Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ile ya 20 mstari ule wa 20, maandiko matakatifu yanatuambia kuhusu habari ya Yakobo ambaye tunaona kuna mambo mengi ambayo tunakwenda kuiangalia katika siku ya leo. Jambo kubwa ambalo tunaliona katika Injili hii ya Mathayo Mtakatifu sura ile ya 20, maandiko yanatuambia ndipo mama yao wana Zebedayo alimwendea Yesu pamoja na wanafunzi pamoja na wanawe, akamsujudia na kumwomba neno. Akamwambia, katika wataka nini? Akawaambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto, katika ufalme wako. Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba. Je, mwaweza kunywea kikombe nitakachonywea mimi? Wakamwambia, twaweza. Akawaambia, hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa, bali watapewa waliowekewa tayari na Baba yangu. Na wale 10 waliposikia waliwakasirikia wale ndugu wawili. Lakini Yesu akawaita akasema, mwajua ya kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu, na wakubwa wao huwatumikisha. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu, na mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumwa wenu. Kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengine. Kutoa nafsi yake iwe fidia kwa wengine. Tunaona katika mstari huu Yesu Kristo akiwa amefuatwa na mama wa wana wa Zebedayo. Hapa tunamuona Yakobo ambaye huyu ni mama yao, anakwenda kwa ajili ya kuzungumza na Bwana wetu Yesu Kristo na kumwambia Bwana, ni kama vile kumweleza kuhusu habari, kwa sababu hawa wana wa Zebedayo tunamuona Yakobo na nduguye ambao kazi yao kubwa ilikuwa ni kazi ya uvuvi kwa kipindi hicho, kabla ya Bwana wetu Yesu Kristo hajawatoa katika kazi yao, wakaingia kuwa wanafunzi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na mama mzazi wa Zebedayo, wa wana wa Zebedayo, walimfuata Bwana wetu Yesu Kristo. Labda pengine aliona jinsi ukaribu wake pamoja na hawa wanafunzi wawili ambao ni watoto wake, akasema ngoja nitumie nafasi hii kuzungumza na Bwana wetu Yesu Kristo na kumuomba neno. Na akasema, akawaambia, wataka nini? Walivyofika karibu naye akamwambia, agiza kwamba hao wanangu wawili waketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto.
Huyu mama yao Zebedayo anakwenda kuzungumza na Bwana wetu Yesu Kristo, kumwomba watoto wake wapate kibali mbele ya madhabahu yake, kibali cha mafanikio yao, kibali cha kuinuliwa kwao, kibali cha kuonekana na Bwana wetu Yesu Kristo. Na ilikuwa ni jambo jema kwao. Pengine hawa wana wa Zebedayo akina Yakobo, pengine walimweleza mama yao ya kwamba mama, tunaomba uzungumze na huyu Yesu Kristo, pengine tupate kibali zaidi cha kuweza kusogea karibu na huyu Yesu. Lakini Yesu Kristo alielewa wakati anamuona mama yao anakuja tu, tayari alishaelewa ni kitu gani ambacho anatamani kuzungumza na Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndio maana akasema, mama, wataka nini? Kitu gani unachokihitaji kutoka kwangu? Leo tunamuona huyu Yesu, tunamuona huyu mama wa Zebedayo, wa wana wa Zebedayo, anamfuata Bwana wetu Yesu Kristo, na Yesu anamuuliza, unataka nini mama yangu? Na baada ya hapo akamwambia, agiza kwamba hawa watoto wangu wapate kibali mbele zako, wapate kibali, mmoja awe mkono wako wa kulia na mwingine mkono wako wa kushoto. Katika maisha yetu sisi wanadamu tunaona njia pekee ya sisi kwenda mbele za Mungu ni kwa njia ya maombi. Maombi maana yake ni nini? Maombi maana yake ni kuzungumza na Mungu. Kama tunavyoweza kuzungumza na vitu, tunavyoweza kuzungumza na watu, ndugu zetu, marafiki wa karibu, kwa njia nyingine yoyote, kwa mazungumzo ya kawaida ama kwa mazungumzo ya simu. Namna ambavyo tunaweza tukafanya hivyo, tukumbuke ya kwamba hata Mungu anaishi katika mazungumzo. Na anaishije katika mazungumzo? Kwa namna ama kwa njia ya maombi. Maombi ni kuzungumza na Mungu. Na hawa wana wa Zebedayo walimfuata mama yao na kumweleza, mama, tunaomba ukazungumze na huyu Bwana wetu Yesu Kristo. Na Yesu Kristo wakati anawajibu, hakumjibu yule mama, bali aliwageukia wale wanawe wa Zebedayo akawaambia kwamba, akajibu akasema, hamjui mnaloliomba. Hamjui mnaloliomba. Tunapozungumza kuomba ni kuzungumza na Mungu, ni mazungumzo kati yetu sisi na Mungu. Kama vile tunavyoweza kuzungumza na wanadamu wengine, maombi ni kuzungumza na Mungu. Na maombi, kumbe tunaona kuna namna ambavyo tunaweza tukawa tunaomba lakini tusiombe vile ipasavyo. Na ndio maana Yesu Kristo anatueleza ya kwamba hata sasa hamjaomba. Wengi tunapenda kuombewa, tunapendwa kueleza wengine ili waende kuzungumza na Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu, tunaomba umsaidie mtu huyu. Na ndio maana Yesu akawageukia akawaambia, hata sasa hamjui kuomba. Wakristo wengi hatupendi kuchukua nafasi na kumwomba Mungu aliye hai. Na ndio maana wengi tumejichanganya na dunia ya leo. Na ndio maana wengi tumeingia katika makundi yasiyofaa. Ndio maana wengi tumeingia kuingia katika makundi ya matume na manabii ambao wasiofaa, na wengine wakatupotosha kwa sababu wanadamu wanapenda kuombewa. Hawa wanadamu au wana wa Zebedayo walimfuata mama yao wakamwambia, mama, tuombee. Akaenda yule mama yao akaenda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu Kristo akawageukia akawaambia, hamjui kuomba. Hata sasa hamjui mnaloliomba. Hata sasa hamjui mnaloliomba. Kumbe basi Mungu anatamani atuone sisi wa Kristo mmoja mmoja, na ndio maana akasema msalipo saleni hivi, asijasema muombeane hivi, akasema mnaposali ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Hakusema mkaombewe, alichosema ombeni bila kukoma. Akatupa na namna ya kuomba sala ya Baba yetu, akatupa na namna ya kuweza kusimama, na akasema yafaa sana mwenye haki aombe bila kukoma katika moyo wake, katika maisha yake, kwa sababu anatamani aone mwanadamu kila leo awe anasogea mbele za Mungu na kumweleza haja ya moyo wake. Mimi na wewe mpaka sasa hatujaweza kuomba kwa sababu tunashirikisha wengine badala ya sisi kumshirikisha Mungu.
Tunaposhirikisha wengine badala ya sisi kumshirikisha Mungu, tunakosea. Na hawa walikosea, wana wa Zebedayo. Wakamfuata mama yao, mama tuombee. Na wakaenda, yule mama akaenda kwa Bwana wetu Yesu Kristo akamweleza, na Yesu Kristo akawageukia akamwambia, hata sasa hamjui mnaloliomba. Kwa sababu gani? Kwa sababu nyie mlikuwa mna uwezo wa kuja moja kwa moja kwangu na kunieleza haja ya mioyo yenu, lakini hamkufanya hivyo. Ilikuwa ni vizuri ndiyo kwamba mama atusaidie kuzungumza, lakini kumbe kwa upande mwingine haikuwa vizuri wao kumtuma mtu aende akazungumza. Walikuwa na uwezo kwa sababu walikuwa wanafunzi wa karibu sana na Bwana wetu Yesu Kristo, na tunaona hata Yakobo kifo chake kilivyokuwa, kilikuwa ni kifo cha mwanafunzi wa kwanza kabisa kuuawa, na mpaka leo hii tunakumbuka kama jana ilikuwa ni sikukuu ya Yakobo, ambaye tunamuona namna ambavyo alikuwa akifanya kazi kubwa na mpaka kifo chake, namna ambavyo aliweza kusimama mara baada nadhani ya kuelezwa kuhusu habari kwamba hata sasa hamjui mnaloliomba, Yakobo akabadilishwa. Na ninachotamani siku ya leo, ndugu yangu, Ijumaa ya leo ikawe ni Ijumaa yenye baraka. Inawezekana kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa imekuwa hujamtegemea Mungu, bali umetegemea akili zako. Inawezekana umetegemea vitu ulivyo navyo. Kwa wengine tunapewa, tunakwenda tunapewa na watumishi wa Mungu mafuta tunajimwagia kabla tujaenda makazini. Wengine tunamwaga kwenye matairi ya magari yetu kabla tujaenda makazini. Tumetegemea vitu badala ya kumtegemea Mungu. Mungu anasema ombeni neno lolote kwa jina langu nami nitawapa. Wewe umetumia vitu kuomba vitu vikuombee badala ya kumwomba Mungu akujibu katika maisha yako. Vitu tumekuwa tukivitumia na kuamini watumishi, tukiamini watu pengine wanaweza wakatusaidia. Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kwamba ndiye kinga yake. Huyu mtu amejiwekeza kwa watu. Mimi bila mtu fulani siwezi kusogea mbele. Tuna watu na namba za simu mbalimbali na tukawafanya hao ndio miungu yetu. Kidogo tu baba mchungaji, kidogo tu baba mtumishi, kidogo tu. Wengine wana matatizo yao. Lakini je, umejiaminije wewe mwenyewe kwenda mbele za Mungu kumwomba Mungu akusaidie? Je, waweza kukinywea kikombe nilichokinywea mimi? Wengine tumetamani vitu vikubwa, na tunaweza tukawa tunaona hawa watoto wa Zebedayo walitamani mambo makubwa wanaoyaona kwa Bwana wetu Yesu Kristo, pengine maendeleo na mafanikio ambayo walikuwa wakiyaona, pengine waliona kabisa hapa jamani, tukiwa kama huyu mtu, huyu mtu akatuweka katika mkono wake wa kulia na kushoto, pengine tunaweza tukawa juu zaidi na watu wakatuheshimu kama wanavyomheshimu Yesu. Yesu Kristo akawaambia hamwezi kukinywea kikombe chao. Ingawa alijibu ndio Bwana, lakini haikuwezekana. Chukua nafasi hii ya kipekee kumsihi Mungu katika maisha yako yote. Mungu akusaidie namna gani unapaswa kuomba katika maisha yako, namna gani unapaswa kusimama katika maisha yako, namna ambavyo unaweza ukasimama kwa maombi katika maisha yako mpaka mbingu ziseme. Kuna wimbo unasema kwenye maombi mpaka mbingu ziseme, nitasimama kwenye maombi mpaka mbingu ziseme. Namna gani unasimama ili umuone Mungu katika maisha yako? Tumeishi kwenye masuala ya hofu, hofu ya uchawi, hofu ya ushirikina, hofu ya vitu mbalimbali. Lakini Mungu anasema usiogope, usiogope. Hofu ya magonjwa isitajwe tena ndani ya moyo wako, isitajwe tena katika maisha yako, kwa sababu Mungu anakupenda isivyo kawaida katika maisha yako. Mungu akusaidie tunapofanya tafakari hii. Pata muda wako kumwambia Mungu, kumwomba Mungu akutetee, kumwomba Mungu akupiganie. Inawezekana ofisini kwako, inawezekana katika biashara yako, inawezekana katika uchumba wako, inawezekana katika ndoa yako, inawezekana katika kitu chochote. Msihi Mungu akutetee katika maisha yako. Je, kuna jambo lolote lilogumu la kunishinda? Sara anaelezwa maneno haya baada ya kukaa miaka mingi bila mtoto. Hana anaangaliwa na kwenda mbele za Mungu kila itwapo leo bila mtoto. Bwana mpaka mume wake anamwambia fedha na vitu ulivyo navyo sio bora.
Kuna vitu vingine unaweza tukawa tunaviona pengine ndio vinaweza vikaleta faraja, lakini sivyo hivyo vinavyoleta faraja. Hana akajua, akasema mimi sio vitu ninavyokula wala ninavyoishi navyo, faraja yangu mimi ni mtoto. Kitu gani unafikiria ambacho kinaweza kikaleta faraja ndani yako? Sara anaambiwa kwamba mwaka na majira kama haya utapokea mtoto, baada ya miaka mingi kukosa mtoto. Majibu ya maisha yako yapo, usikate tamaa. Inawezekana kukata kwako tamaa ndipo kunachelewesha muujiza wako. Simama na Mungu, Mungu akusaidie. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Tuombe. Mungu mwenyezi na Mungu mwenye rehema, asante kwa ajili ya wema na baraka zako ambazo Bwana umetukirimia. Mtazame mama huyu, mtazame kaka huyu, mtazame yule ambaye yuko kitandani saa hii. Tunakuja mbele ya madhabahu yako kwa ajili ya udhaifu wake, kwa ajili ya magonjwa anayoyapitia, kwa ajili ya changamoto yoyote ambayo Bwana anaipitia. E Mfalme, tunamleta mbele zako e Mfalme, tunaomba ukaguse afya yake, gusa moyo wake, gusa magonjwa yake, gusa chochote kinachomsibu, gusa ofisini kwake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunatamka uzima, funguka kwa damu ya Yesu. Inawezekana ni magonjwa yametamkwa kwa madaktari, imetamkwa sehemu yoyote, tunatamka uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, tunaomba mkono wako usimpungukie hata mmoja katikati yao. Huyu ambaye Bwana anaangalia, pitisha mkono wako ndani yake, pitisha nguvu zako ndani yake katika jina la Yesu Kristo, akafunguke kwa damu ya Yesu. Funguka kwa damu ya Yesu Kristo, funguka kwa damu ya Yesu Kristo, funguka kwa damu ya Yesu Kristo. Asubuhi ya leo ikiwa ni asubuhi yenye baraka, asubuhi yenye uzima ndani yako, asubuhi yenye baraka ndani yako, asubuhi yenye nguvu za Mungu ndani yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaamini kabisa Bwana, wewe ni Mungu ambaye umemuumba mtu huyu na umeweka kitu ndani yake. Mungu, onyesha faraja, onyesha faraja yako ndani yake, mpitishe katika gumu hili, mpitishe Bwana, asijione yuko peke yake, bali Bwana ukamtetee na kumpigania katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Na Mungu azidi kukubariki leo hii. Kumbuka kuna ibada kubwa siku ya leo ya Singing in the Cathedral, na usikose. Karibu sana. Mungu akubariki kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.